Unataka mambo kwa uhakika. Sasa hapa ni kama TBC live, ukweli na uhakika. Tuko live mama.
Mponji mwanangu, Mponji mwanangu, dunia bahari, dunia bahari mwanangu, huwezi kujua. Wewe unachukulia kimasiala tu, unachukulia kimasiala tu yule mtoto wa watu, na sasa hivi wanajua kabisa kwamba unaishi naye wewe.
Mamangu. Kwa hiyo sasa kuku naenda kuchukua hapo. Mama ale kuku, kana toka mdogo huyu mamangu alikuwa anapenda kuku, kwa hiyo ngoja nikamletea kuku.
Sophie, basi nenda kapumzike.
Mama naenda kukuletea kuku kwanza, baadaye nitapumzika. Yupo mume wangu hapa, tuenda kupumzika na mume wangu mimi ninavyompenda Mponji. Ah, mama wewe acha tu. Sasa mama.
Mponji, sina la kuongea, ni mapema mno.
Nakushukuru Mwenyezi Mungu, kwa maana wewe wai wala uchelewi, unatenda kwa wakati. Yani tuko live, tuko live. Acha sasa jionee upande wa pili wa Sophie aka Sofia. Patamu. Sasa mimi najitengenezea maisha yangu taratibu, yani siongei na mtu, ni kimya kimya. Natengeneza maisha, mambo yangu yakikaa sawa. Sasa hivi nipo naangalia tu mechi inavyoendelea humu ndani, wazee wa mipango wanavyopangiliana. Miratu umu tu.
Habari za saizi Sophie?
Salama.
Vipi hali?
Salama.
Uko sawa? Tunaweza tukaongea
Hamna shida mama, tunaweza tukaongea tu.
au tunaweza tukaenda ndani labda tukaongea?
Kwani hilo swala ni kubwa sana mama mpaka tukaongelee ndani?
Amna, amna. Sophie, kuna kitu ulinikwaza kwa kiasi fulani. Kile kitendo cha jana kurudi umelewa, alafu umerudi asubuhi, wakati unajua fika wewe ni mke wa mtu, kitu ambacho mimi sikupendezewa nacho. Sijui yeye Mponji kwa sababu hajaongea lolote, lakini mimi binafsi sikupendezewa na hicho kitu. Na kumbuka nishawahi kukwambia kitu kama hicho. Sasa naona kama hali inazidi. Siku ile ulirudi usiku mwingi, lakini jana umerudi asubuhi. Mimi sijapendezewa na hicho kitu. Japokuwa hata mume wako mwenyewe amenyamaza, lakini
Ngoja nisimame kwanza. Hivi mama, wewe ni mpumbavu eh?
Mm?
Wewe ni mpumbavu?
Mimi ni mpumbavu. Labda upumbavu wangu nilivyokupambania mpaka ukampata Mponji ukaanza kuishi naye, si ndio?
Yaani mpaka hapa najuta. Kwa nini nilibomoa ile nyumba? Nikakufanya wewe uje ukae hapa kwangu. Ningekuwa sijabomoa ile nyumba, ningekurudisha kule ukakae kwenye nyumba yako ilikuwa imechakaa.
Mm.
Wewe ni nani mpaka uchonge mdomo? Mume wangu mimi hajaongea chochote. Wewe mama kama nani? Nimeolewa na wewe?
Hapana.
Wewe ndo mume wangu mimi?
Hapana.
Ehe, kinachokutia jeuri kuchonga mdomo ni kitu gani? Wewe mdomo wako unafungika wewe? Eh?
Nimekuelewa. Kwa hiyo hapo unachoongelea kuhusu mimi ni ufukara nilionao, si ndio? Unadiriki kuniita mpumbavu? Mimi mpumbavu?
Ndio wewe mama ni mpumbavu kwa sababu mume wangu mimi hajaongea alionioa. Halafu wewe mama wa mume wangu ndo unachonga sana mdomo. Au nimeolewa na wewe humu ndani?
Hujaolewa na mimi, ila nafikiri kama umejisahau. Lakini mbona ni mapema sana kujisahau?
Sikia nikwambie mama. Mimi ndo nimebomoa ile nyumba. Na mimi huyo huyo ndo wa kujenga ile nyumba. Sasa unavyoendelea kuchonga huo mdomo, sitojenga hiyo nyumba.
Mm.
Na ukiendelea kujifanya wewe unataka kunipanda kichwani, hapa ni kwangu sio kwako. Umenielewa mama? Hapa ni kwangu sio kwako. Usije ukasubutu tena kunifuatilia mambo yangu ya humu ndani kwangu. Humu ni ndani kwangu, sio ndani kwako.
Ulikuwa unakuja kwangu mikono nyuma, na ulikuwa ukimfuata ni mimi ambaye ni fukara. Nashangaa leo hadi unaniita mpumbavu. Eh? Kwa hiyo kwanza uliniahidi kwamba utabomoa nyumba na kujenga, lakini sio mapema ulivyofanya kama ambavyo uliahidi, kwa sababu ulisema leo nabomoa, kesho najenga. Kwa hiyo baada ya kubomoa nyumba ndio utaratibu unaanza, si ndivyo?
Mume wangu mimi hajaongea chochote. Ametulia.
Mm.
Wewe ndo wakutoka na mambo yako kuja kuniletea eti nimerudi usiku mwingi. Kama nani? Mimi ndo mwenye maamuzi, mimi ndo natafuta hela. Hutafuti hela. Upo tu unakula hapa. Hutafuti hela. Halafu hilo jukumu la mimi na mume wangu. Who are you by the way?
Mm.
Yeah.
Leo ufahamu mimi ni nani?
Sikia nikwambie mama. Sitaki kupigizana kelele na wewe. Mimi ndo mwenye nyumba hapa. Mimi nina maamuzi hapa. Na ndio maana nikakuleta wewe. Kukutoa kule kwenye jengo lako bovu, nikakuleta hapa. Kwa hiyo chagua moja utakaloamua. Sitoweza kupingana nalo. Na imani umenielewa.
Ni kweli. Ni kweli kwa mikono yangu nimeangamiza maisha yangu na ya mwanangu. Hapana. Mungu nisamehe, Mungu nipambanie na mwanangu. Ili sitakubali.
Afadhali nimekuona mama yake Mponji. Shikamoo.
Marahaba.
Hivi Mamponji, samani lakini kwa kukuingilia, japo siko ndani ya familia kivile, lakini nyuma ya panzia mimi na mtoto wako Mponji ni mtu na dada yake wa hiari. Kama ulikuwa ulijua labda hilo huwezi kulifahamu. Hivi Mamponji, kilikukuta kitu gani mama yangu? Mpaka ukamchagulia mwanao mke, eti umtake Mage, unamtaka Sofi na kumng'ang'aniza kabisa. Ukimwoa Mage hapa, nitakachokifanya nataka umuoe Sofi. Kwa hiyo mama, wewe Sofi umeona ni mwanamke yule? Umeona Sofi ndo anafaa? Yaani kwa mtazamo wako, yaani ulivyomwangalia kwa macho yako ya nje, umeona Sofi anafaa kuwa mwanamke bora kwa mwanao?
Umemaliza?
Sijamaliza, nimeweka tu kituo. Kwa muonekano wako wa nje ulivyomwangalia Sofi ukamwona anafaa. Wewe ni mamangu. Nikasema siku yoyote ningekutana na wewe nitakwambia tabia uliyoifanya sio nzuri.
Kwa maana hiyo sasa wewe umekuwa hadi mganga, umekuwa mtabiri, unajua kinachoendelea katika familia yangu, kila kitu, si ndio? Ndio maana nasemaga sasa hivi watu wazima sio wanga, sio wachawi, ila mabinti kama nyinyi ndio wachawi, si ndio? Kwa hiyo unajua kila kitu kuhusu familia yangu, si ndio?
Namfahamu vizuri sana Mponji na nakufahamu wewe vizuri sana. Na ndio maana leo mpaka nimepata ujasiri wa kukusimamisha na kukwambia tabia yako unaoifanya sio nzuri. Hayo mambo ni ya kizamani mama.
Sikiliza nikwambie. Yaani unayoyaongea na ile shikamo yako uliyoanza nayo ni tofauti kabisa.
Mimi najibu tu kukuelekeza. Hivi ulivyofanya uko sawa kabisa. Upo sahihi. Ungemwacha mtoto wako apende sehemu ambayo amependa. Hivi mama, ngoja nikuulize swali. Haya, umemng'ang'aniza huyo Mponji akae na Sofi. Wewe unategemea huyo Mponji atakuwa na furaha akikaa na Sofi? Sasa tunaenda kidigitali mama. Kana tulikopo nayo hii sasa hivi sio mama kumchagulia mchumba mtoto wake. Mwanao amempenda mwanamke mwingine, Na wewe mama unatakiwa umpende. Lakini wewe mama eti unamkataa Mage kata kata. Alafu sasa ulichobugi, Mage ana hofu ya Mungu. Ila yule Sofia yule ambaye wewe ndio unayemuona mwanamke mzuri bora, ipo siku utakuja kuona.
Kwa hiyo wewe umetumwa na Mage, si ndio?
Sasa mama, nikwambie kwa taifa yako, usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Sawa? Na tena hapo ulipo upo gizani. Omba Mungu sasa akuletee mwanga mapema, akuondolee hilo giza ili uyaone ya gizani. Nikutakie siku njema. Bye.
Mchezo mwingine bwana.
Maisha da mazuri ma. Maisha mazuri.
Mponji,
Naam.
Mbona mke wako anaendelea kufanya matukio ajabu ajabu alafu wewe umenyamaza kimya, unamaanisha nini?
Matukio ya ajabu yapi tena mama?
Huoni anavyofanya yeye?
Mama, mke wangu mbona hana shida?
Mke wako siku ile karudi saa ngapi? Saa 8 usiku. Jana amerudi amelewa. Eh? Alafu wewe unanyamaza kimya, huongei kitu chochote. Kibaya zaidi, namuuliza ananiita mimi mpumbavu. Mimi mpumbavu?
Yaani Sophie ndo anakuita wewe hivyo? Aisee, maskini. Hivi unajua mama, huyu binti huyu, yaani
Mimi mpumbavu?
kumpambania kote kule.
Sofia alikuwa anakuja analia nyumbani kwangu.
Mimi niliona.
Alikuwa anakuja mikono nyuma na hadi chungu mzima ananiahidi mimi, leo aite ananiita mimi mpumbavu. Mimi ni mpumbavu?
Mama, huko tunapokwendea.
Unanicheka si ndio? Unanicheka?
Mama, huko tunapokwendea na nyumba ishabomolewa, tutaitwa likunguni. Sio mpumbavu tu. Mimi nachoka. Sasa mama, mimi nitafanyaje? Umeona? Mimi ndo maana nikwambieje? Sophie aje akae kwangu, sio mimi nije kwake.
Mimi mpumbavu mimi? Mimi nimempambania, unajua nimempambania sana mimi Sophie. Sophie mimi nimempambania.
Kuna watu hawana shukrani mama. Mimi mwenyewe niliona.
Eti kabisa anasimama ananiita mimi mpumbavu. Mimi?
Live yani kavu kavu. Mimi ndo maana mama nikwambieje? Yule Sophie nimchukue nimuoe, aje nifuate mimi. Sasa hapa mimi naongea nini mama? Yaani ungekuwa mimi ndo wewe hapa nyumbani kwake unaongea nini? Hapa ukifungua tu mdomo ndo naitwa mpumbavu.
Mimi eti ananiambia mpumbavu. Alafu kitu kingine nilichogundua, ipo uwezekano nyinyi mnaniigizia. Kwa nini wewe unyamaze kimya hivi?
Sasa mama, si ndo nakwambia hapa mimi nimeolewa. Wewe si ndo umeniozesha hapa. Ukishaolewa unafanya nini? Mimi nimeoa, nimeolewa.
Wewe hujaolewa na hata kama iko vipi, lakini wewe utakiwa wewe una sauti vile vile.
Unaitoa wapi? Nyumba ishabomolewa.
Mimi mpumbavu, mimi naitwa mpumbavu, mimi naitwa
Pole mama. Hivi mama, ulienda kule nyumbani kwetu kule?
mimi siwezi kufika huko
Kabomoa kila kitu hadi mabati.
kwa sababu aliyofikia mimi. Alafu leo hii
Basi mama, unanipa uchungu.
Mimi huyu mtoto kama hana wazazi, ana kuongea vitu vikubwa vya namna hiyo, kama mtu hana wazazi vile.
Ila mama, si ulisema mkubwa unamuona mwanamke mzuri mwenye tabia nzuri, sasa inakuwaje hivi? Au atakuwa amerogwa huyu?
Hamna chakula huko huko.
Ndio tabia zake eh?
Mponji, naomba niache. Naomba niache Mponji, naomba ondoka. Naomba ondoka, unazidisha hasira. Mponji ondoka. Niache mwenyewe. Mimi naitwa mpumbavu.
Eh. Maskini. Kwa nimfanyeje? Hebu niambie mimi nimfanyeje? Mimi nasikia wewe utakachoniambia mimi ndo naenda kumfanya. Nimfanyeje?
Mponji ondoka, unanizidisha hasira. Ondoka.
Sawa, mimi naenda mama.
Ondoka, unanizidisha hasira, ondoka. Kama akiendelea hivi hivi, hata kwenye maudongo udongo hayo alovunja mimi nitalala. Mimi mtoto anakuja, mama nampenda mwanao, Mama nitakufanyia hivi na hivi. Kumbe alikuwa ananidanganya mimi. Mimi Sophie alikuwa ananidanganya. Ngoja. Tajua cha kufanya na mimi. Siwezi kukubali hivi. Mimi nateseka na mwanangu naye anafanywa kama mweu.
Da Sandra, kwema?
Kwema Mponji, vipi?
Safi.
Karibu.
Asante. Sandra, nimefurahi kukuona.
Karibu, nipo.
Sandra, kupitia wewe ujue nimeamini kitu kimoja dada yangu. Nimeamini kwamba undugu si kufanana, undugu ni kufaana. Nakosa cha kusema ila asante sana. Yaani umeplay part ambayo hata ndugu zangu wameshindwa kufanya hivyo. Asante.
Kwa hiyo Mponji ndo naamini kama mimi nilikuwa nakupigania siku zote hizi, ulikuwa unaonaga kama labda mimi nacheza tu malede sijui na Mixa kuniambia da Sandra ni mbea sana.
Sandra, usichokijua wewe kwamba sio kwamba nilikuwa sikuamini au la. Simba mwenda pole ndio mla nyama. Kwa hiyo na mimi tu nilikuwa kama kobe nimeinama huku natunga sheria. Sandra, ukweli hauwezi kubadilika hata siku moja. Mimi simpendi Sophie. Wao waliamua kunichezea akili na mama, mimi nikaamua kuwagaragaza akili zao. Niliogopa kukushirikisha wewe kwa sababu ungetoa siri zangu. Wazungu wanakwambia secret is a power.
Kwa hiyo mimi uliniona mbea sana.
Siri huwa ina nguvu. Usipende kutamka tamka sana, kamilisha jambo lako ndio tamka. Hivi hujaona kuna mambo ukiwaambia watu hayatimiagi?
Kwa hiyo uliniona mimi mbea.
Hapana bwana, sikukuona hivyo.
Mponji wewe.
Kwa hiyo Sophie sasa asubirie msiba. Kupitia Sophie nimefanya mambo makubwa sana bila yeye kujua. Sasa nina uwezo wa kusimama mwenyewe kwenye maisha yangu.
We.
Mimi simpendi Sophie. Mimi nitamuoa yule ambaye ameamua kwenda mbali na mimi, na imani atarudi.
We Mponji wewe. Mbona leo unaniletea habari nzuri namna hii ya kunifurahisha moyo wangu?
Huo ndio ukweli,
Ha?
na kuwa huru kuongea chochote kile.
Yaani leo Mponji, katika siku zote ulizoongea point, leo umeniletea, yani umeniletea point kubwa sana. Yaani afadhali. Kwanza Sophie yule ni malaya. Hivi unajua kama yule mwanamke ni malaya yule? Kwanza Sophie ana bwana wake, unajua? Una habari kama Sophie ana bwana wake? Sophie ana bwana wake. Yaani yupo na wewe na bado anaendelea kufanya ufuska wake nje kama kawaida. Kwa hiyo sasa nachotaka kukuahidi, nitakukutanisha wewe na yule bwana wake.
Nitashukuru, na sijui kwa nini kuniambia siku nyingi hivyo. Umekaa nalo moyoni wakati unajua mimi ukiniambia sijui Sofia na nani, mimi Sofia hata nimkute na mwanaume hivi nitamshikia miguu nitanue vizuri, hata siumii.
Mambo kwa ushahidi Mponji.
Sawa, nitashukuru vile vile, ili iwe njia rahisi ya mimi kuachana naye.
Lakini hata hivyo kwanza nakupa hongera. Ndio maana siku zote anasemaga mwanaume ni kichwa na sio mkia. Kweli kakangu ni kichwa. Leo nimekupa saluti.
Sandra, Mponji hajawahi kuwa mkia hata siku moja. Mimi
Basi sawa ndugu yangu. Karibu sana.
Poa, bye.
Haya, poa. Mponji. Hatimaye. Yaani na furaha mpaka na furaha tena, hatimaye Mage anaolewa na Mponji. Sofia, nimejua kumkomesha.